Katika jina la Yesu na wasalimu mahali popote ambapo mko. Mimi ni Bishop Simon Wekesa. Natoka sehemu za Bungoma, mahali panaitwa Chebukaka, ni kule sub county ya Kabuchai, Chwele, na tunaleta kipindi chetu cha Neno la Uzima hapo saa 2:30, na mahali popote ambapo uko na kukaribisha kwa hii kipindi. Nashukuru Mungu kwa wapendwa wengi ambao ni kwamba wametuma ujumbe wao, wameleta ushuhuda ya kwamba kipindi hiki kimewabariki. Kuna wale ambao wametuma ushuhuda kwamba Bwana amewatendea muujiza, especially upande wa uponyaji, na wengine wengi wametiwa moyo. Mahitaji ambayo tumewaombea ni kwamba Bwana ameweza kujibu maombi yao ama mahitaji yao. Leo tunasema kwamba asante, tunashukuru Bwana kwa kazi yake, tunarudisha shukrani zetu zote kwa Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayefanya hiyo kazi. Sasa wewe ambaye Mungu amekutendea muujiza, endelea kumwamini huo Mungu, endelea, usirudi nyuma, endelea kumfanyia Mungu kazi, kwa sababu Mungu amejionyesha kwako ya kwamba yeye ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kutengeneza, hata kurudisha ndoa zao. Wengine wamekuwa na shida za ndoa, Bwana ameweza kuwasaidia, they have reconciled. Wale ambao walikuwa na shida mbalimbali ni kwamba wamepata amani, na tunashukuru sana Bwana kwa ajili ya hiyo. Na wewe mtazamaji, labda ungependa kutufikia, tunaweza kupatikana namna gani? Ni kwamba tuko na kanisa hapo Chebukaka. Chebukaka ni soko ambayo iko katikati ya Chwele na shule kuu ya Teremi. Ni kwamba on your way to Kimilili, tuko hapo na kanisa. Kanisa inaitwa Bible Restoration Church. Hapo tu baada ya soko tu, wakishamaliza tu soko kidogo tu na unatupata hapo kanisa kama unaenda Kimilili na upande wa left, upande mwingine pale tuko na ofisi ya MCA. Unaweza kutupata hapo. Kwa ibada zetu tunakutana siku ya Jumapili asubuhi. Tuko na ibada mbili, ya kwanza saa 1:30, ya pili saa 2 na saa 3:30. Sasa unaweza kutembelea mahali pale na pia tukaweza kuchengana neno la Mungu. Namba 3 pia ni kwamba tuko na siku ya maombi na ushauri. Siku ya Alhamisi ni siku ambayo ni kwamba tunakutana wapendwa wa shida mbalimbali, kwamba tunatoa ushauri na pia tunaomba pamoja nao kulingana na mahitaji yao. Tuko hapo kanisani kuanzia saa 4 mpaka wakati wa jioni, tunamaliza na ibada yetu wakati wa saa 9. Sasa popote ambapo uko, ninasema karibu sana mpendwa, ili tuweze kuendelea katika safari hii ya wokovu ama safari ya mbinguni ambaye ni kwamba Yesu mwenyewe alianzisha. Biblia inasema kwamba katika Yohana 15:16 kwamba sio ninyi mlionichagua bali ni mimi niliyowachagua nikaweka ili muende na mkazae matunda. Sasa tuko hapa duniani tukiwa na kusudi, tuko na assignment ya kukamilisha hapa duniani kwa sababu Yesu ametuokoa, ametuweka hapa akiwa na sababu. So leo ni kwamba nataka tuingie katika neno la Mungu. Kipindi chetu kinaitwa Neno la Uzima, na pia leo tutasoma ile hiyo maandiko ambayo ni kwamba inazungumzia kuhusu neno la uzima, ili ya kwamba wewe ujue na uamini Kristo, na kwamba Kristo huyu unapomwamini kwa moyo wako wote, naye ataweza kukupatia, anaweza kutembelea, anaweza kupatia uzima, ataweza pia kusimama pamoja na wewe katika mambo mengi. Nao tunataka tuangie katika kitabu cha Marko mlango wa 4. Kama unaandika chini unaweza kuanzia tu hapo 5, lakini kwa sababu ya muda tutasoma mstari wa 14 mpaka 19 hapo. Mpanzi huyo hulipanda neno, na hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno na mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu kwa muda.
Hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchikwaa. Na hawa ndio wale wale wapandwao penye miiba, na ni watu walisikialo lile neno, na kwa shughuli na sasa dunia na udanganyifu wa mali na tamasa mambo mengine siingia na kulisonga lile neno, likawa halizai. Na hawa ndio wanaoliposikia neno na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda 100, 130, 160, 130, 160 na pia 100. Sasa hapa ni kwamba Yesu anazungumzia kuhusu Ukristo wetu ama wokovu wetu, jinsi ambavyo tunavyoishi hapa duniani. Yesu ametoa hapa mfano wa mpanzi ama mkulima ambaye ni kwamba alienda akapanda mbegu, na Biblia hapa inasema ya kwamba huyu mpanzi ni kwamba aliweza kutoa mbegu zake, na vile alivyokuwa anapanda mbegu zake, za kwanza ziliingia zilianguka penye njia, za pili zikaanguka kwa mwamba, ya tatu ikaanguka kwenye miba, na ya nne ikaanguka kwa udongo mzuri. Na kila aina ya mbegu ni kwamba ilikuwa na matokeo yake. Na Yesu alipokuwa anatoa tafsiri akasema kwamba hiyo ni kwamba mbegu ni neno la Mungu na udongo ni aina ya mioyo ya watu wa Mungu, jinsi ambavyo wanavyolipokea neno la Mungu. Sasa mtazamaji wangu, mahali popote ambapo uko, ni kwamba leo tunataka tuchengane na tusaidiane jinsi ya kuweka mizizi katika imani yetu, kwa sababu ukiona mti mzuri ambao unastahimili dhoruba, ni kwamba huo mti uko na mizizi mizuri, umeweka mizizi mizuri. Hasa hata wakati ambapo kiangazi kikuja, huo mti hauna shida, kwa sababu mizizi yake imezama, imeingia ndani kabisa, inaweza kufikia maji, na ni kwamba mti huu unaendelea kuwa mzuri. Sasa kwamba Yesu pia akawa anafundisha wanafunzi wake jinsi ambavyo ni kwamba pia katika imani yetu tunahitaji tuwe na msingi ulio bora. Msingi ulio bora ni kwamba wewe na mimi uokoke na uendelee, uendelee vizuri mpaka mwisho, mpaka tuzae matunda kulingana na fundisho hili. Ni kwamba kwa sababu tunaona kwamba mbegu zile za tatu za kwanza asikuzaa matunda, asikufikia ile stage ya kuzaa matunda, lakini ni ile tu ya nne ndio tunaona kwamba matokeo yake yanakuwa mazuri, ya kwamba huu ni aina ya udongo ambao ulipokea mbegu, na mbegu hii ni kwamba ikazaa, ikamea, ikakua na ikazaa matunda, inasema 30, 60 na 100. Sasa yote ni kwamba ilikuwa mbegu ambayo inazaa. Na hapo ndipo mahali ambapo Yesu Kristo alikuwa anatuelekeza ya kwamba kama Mkristo unastahili kuwa hivyo, unastahili kuwa Mkristo ambaye unakuwa, unakomaa na unazaa matunda, kwa sababu sisi tunapohubiri leo ni product ya wale ambao walihubiri miaka ile iliyopita, kwamba kuna watu walihubiri tukaamini Kristo na Bwana akatusaidia tukakaa ndani ya Kristo, tunahubiri. Tunahubiria watu ambao pia wakati ambapo sisi tutakaondoka pia wengine watahubiri, na kwamba ni kwa sababu ni hawa ni watu ambao wameweka mizizi, wamesimama, wanaendelea. Wakati ambapo mtu ana mizizi, unaona kwamba kuendelea kwake hakuwezi kuwa na ushuhuda. Yaani mtu huyu ni kwamba hawezi, anaweza kuwa tu nje, ni kwamba anajikaza kuwa anaendelea, lakini hana mizizi, kwamba hawezi kumwakilisha Yesu Kristo mahali popote. Lakini wakati ambapo ukishika imani yako vizuri na uendelee vizuri, ni kwamba Bwana wetu Yesu Kristo mahali popote ambapo utakapokuwa, na mahali popote ambapo Mungu atakutuma, ni kwamba utakuwa an ambassador wa Yesu Kristo mahali pale. Tunakumbuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Philip. Philip ni kwamba alikuwa mmoja wale ambao walikuwa wameitwa na Bwana wetu Yesu Kristo, lakini hakuhesabika kuwa mmoja wa wale the 12 apostles, kwa wale 12, but alikuwa tu among the disciples ambao walikuwa wanamfuata Yesu Kristo. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba baada ya kanisa kuanza na kufufuka tena baada ya siku ya Pentekote, ni kwamba kanisa la Yerusalemu liendelea kukua na kupanuka. Na Biblia inasema kwamba kulikuwa katika mlango wa 8 kwamba Biblia inasema kwamba wakati ulifika ambapo tukatokea dhiki kubwa katika kanisa. Na dhiki kuu hii ni kwamba ilisababisha Wakristo wakakuwa scattered, wakakimbia, wakatorokea sehemu mbalimbali. Na wakati ambapo Filipo alipo naye akajikuta katika mji wa Samaria. Na kule Samaria ni kwamba Biblia inasema kwamba akaanza kuhubiri Yesu, kwamba Filipo akalihubiri Yesu Kristo, akahubiri Yesu na watu wa Samaria wakasikia ujumbe, wakaamini. Na ni kwamba ishara na maajabu ikaanza kufuata huduma ya Filipo, na ni kwamba watu wote wakawa pia, wakaokoka, na akapeleka ujumbe katika kanisa la Jerusalem. Na pia hata tukaona kwamba mitume, the key apostles, kwamba kina Peter na Yohana wakatumwa kuja kudhibitisha hii kazi ambayo Filipo alifanya. Ni kwamba hiyo ni ishara ya kwamba Filipo alitumia wakati wake mzuri alipokuwa kule Jerusalem, ni kwamba alielewa kile ambacho kiliendelea. Alipojikuta katika maeneo ambapo hakuna Peter, hakuna Yakobo, hakuna Andrea, hakuna wale Yohana, ni kwamba yeye alikuwa amejua Kristo, alikuwa ameelewa kile ambacho Kristo alitaka, na ni kwamba akahubiri injili maeneo yale. Siku hizi mahali ambapo tuko ni kwamba tuko na challenge kubwa, ni kwamba as much as wapendwa wengi wameishi kanisani muda mrefu, ikitokea a geographical change, kwamba mpendwa huyu anajikuta katika maeneo mageni, ni kwamba huyu mpendwa mara nyingi unaona kwamba akishabadilisha mazingira ama maeneo, ananyamaza, anatulia hapo hapo, hakuna chochote ambacho kinafanyika, hakuna ushuhuda wote, wokovu wake unanyamasika tu hapo. Ama kama amejaribu sana, anaenda pia labda atafuta wapendwa wengine hapo tu akanyamazishe pale. Lakini huu ushuhuda wa Filipo ni kwamba tumeupoteza, hatuuone in the current church. Ni kwamba wapendwa wengi ni kwamba they disappear tu hivyo hivyo. Lakini Filipo ni kwamba alienda na kile ambacho alikuwa amepata. The time yote ambayo alikuwa amekaa chini ya hao mitume pamoja na Yesu Kristo, ni kwamba alikuwa amepata kitu na alikuwa tayari kureproduce kile ambacho amepata kule mji wa Samaria, mahali ambapo watu walikuwa bado hawajamjua Kristo Yesu. Ni kwamba tunaishi nyakati ambazo watu ndio, hata kama tuko na dini nyingi, watu wengi wanaenda kanisani, lakini wokovu hauonekani. Reality ya wokovu haonekani, nguvu za Mungu hazionekani. Tutafanya namna gani? Ni kwamba lazima tuweke mizizi, lazima Ukristo wetu uwe na mizizi, ili ya kwamba where we go, mahali ambapo naenda, kama wewe uko na mizizi vizuri, you are strong enough. Na wakati ambapo uko strong, ni kwamba where you will go, ni kwamba utaweza kudhihirisha nguvu za Mungu. Hautajali kama watu wanakujua pale ambao hawakujui, but kile ni kwamba utajiintroduce kama mtu ambaye uko na Yesu Kristo, na kwamba utatangaza Yesu, na Yesu kwa sababu anafurahia jina lake litangazwe, ni kwamba naye atajitukuza ndani mwako na utakuwa na new believers mahali ambapo wewe uko ama mahali ambapo wewe umejikuta mahali pale. Na hiyo ndio njia ambayo tunaweza kuendesha kazi ya Mungu katika maeneo haya vizuri, ili tukaona kwamba Mungu wetu ambaye ni mwaminifu akaweza kutendea. Now tunapoangalia ili somo ni kwamba Yesu hapa anasema kwamba kuna hawa ambao walisikia neno la Mungu na ni kwamba wakafurahia, lakini baada ya muda mfupi shetani akaja na akachukua hilo neno.
Ha? Kuna watu ambao ndio wanasikia neno la Mungu hata kwa crusade, hata kanisani, lakini hiyo baada ya crusade, baada ya mkutano, neno pia limepotoka, shetani amenyang'anya ile neno. Sasa ni kwamba kama neno limeondoka, watu hawa hawatafanya progress yoyote, hata wokovu wao hautaonekana kwa njia yoyote. Sasa kipindi cha pili ama kikundi cha pili ni kwamba ni wale wanaosikia neno la Mungu. Na hapa ndipo sasa tuko wale wanaosikia neno la Mungu na wakafurahia na wakaendelea vizuri. Yaani imelinganishwa na wale mbegu ile ambayo ilianguka katika udongo, udongo ambao uko na miamba, udongo kidogo lakini ni miamba iko. Sasa mmea ulichipuka, ulimea vizuri, lakini haukuendelea kwa sababu haikuwa na mizizi pale ndani. Udongo miamba ama mawe ilizuia hiyo mizizi kusonga chini. Sasa Biblia inasema kwamba, na hiyo Yesu akatafsiria kwamba baada ya kupata neno na kufurahia ile neno, kufurahia wokovu, dhiki, kwamba shida ama dhiki zikatokea, kwamba dhiki zikafuata ile neno, tabu, shida zikaandama ile neno, na watu hao wakafika mahali wakachukua kwa ajili ya majaribu, kwa sababu hawakuweka mizizi. Sasa sababu yao ya kuchukua, sababu yao ya kukosa kuendelea is because they didn't have the roots. Hawakuweza kujipeana kwa Mungu to develop their roots deep in the word of God or deep in the fellowship of our Lord Jesus Christ. Sasa wapendwa, ni kwamba hapo ndipo tuko, ni kwamba wakati Ukristo wako na wangu hauna mizizi, we are in danger. Danger yetu ni kwamba anything can carry us away, kwa kwamba chochote kinaweza kutuondoa katika ule msingi na katika ule upendo wa Kristo Yesu. Na hii ndio ilifanyika kwa hawa, kwa hiki kikundi cha watu ambao ni kwamba hawakuwa na mizizi na majaribu yanakuja. Ukweli wa mambo ni kwamba in our ordinary way of walk, in our ordinary walk with the Lord, katika njia zetu ambazo tunavyotembea katika Bwana, ni kwamba majaribu yako. Mtu ukiokoka, ni kwamba hata marafiki wako ambao uko pamoja nao, kama ukweli umeokoka wokovu wa ukweli, ni kwamba friends will turn against you. Watakuchukia, watakucheka, watakudharau, watakudhihaki, kwamba watakusumbua kabisa, kwamba wengine watakukataa na wengine hata unaweza kukataliwa hata katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu umechukua njia ambayo kwa hao hawaelewi, Kwa hao hawaelewi kama ile njia ambayo umechukua ni mzuri. Sasa wokovu unapoingia ni kwamba majaribu huwa inafuata. Yesu mwenyewe akasema kwamba if they persecuted me, then they will also persecute you. Ni kwamba kati Yesu alipokuwa hapa duniani pia he was persecuted. Ni kwamba hakukaribishwa, alipokuwa anasaidia watu, lakini hakukaribishwa na watu kila mahali, kwamba watu wengi hawakumpokea. Wengi ni kwamba walikuwa wanamfukuza, walikuwa wanajaribu kumuua hata kabla wakati wake. Kwa nini? Kwa sababu njia ya Mungu ni kwamba haijafunuliwa kwa watu wote. Sasa ni kwamba that's why lazima majaribu yako, majaribu huwa yanatokea, na lengo la majaribu ni kwamba shetani anatumia njia zote kuhakikisha kwamba wewe ama mimi tuanguke, tusiendelee katika imani, kwa sababu shetani ndiye ametumiwa katika nafasi ya kwanza kuondoa ile neno, na pia katika ile kikundi cha pili ni kwamba shetani anatumia majaribu ili ya kwamba wewe urudi nyuma, wewe kwamba usiendelee katika wokovu. Leo mpendwa mtazamaji, ninakusihi katika jina la Yesu na kutia moyo ya kwamba ni vyema kwako wewe na mimi tuweke mizizi. Na tunaweka mizizi namna gani? Wakati wa majaribio, wakati wa majaribu ndio wakati wa test, ambao kwamba shetani ana test kile kilicho ndani mwako kujua kwamba kweli umemaanisha ama hujamaanisha. Sasa mpendwa, wewe ambaye umeokoka na unapitia majaribu, ninakutia moyo ya kwamba wewe sio peke yako, ni kwamba wengine ambao walitangulia, manabii waliokuwa mbele, ni kwamba walipitia katika majaribu. Watu kina Yeremia, watu kina Isaya, watu kina Isake, ni kwamba walijaribiwa sana, ni kwamba waliingizwa katika mashimo, ni kwamba waliteseka, lakini hawakuacha imani. Katika New Testament Church ni kwamba even the early apostles also, ni kwamba Waliweza kupitia majaribu, lakini hawakuacha njia hii. Nakumbuka Petero na Sila, Petero bali Paulo na Sila wakiwa wanahubiri Injili, wakiwa wamefurahia wokovu na kuendelea, ni kwamba kulikuwa na ghasia iliinuka, wakawashika, wakawapika, wakaingiza ndani ya gereza. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu tu ya kushikilia imani. Lakini jina la Bwana lishukuriwe kwa sababu Paul and Silas kwamba hawakuweza, they never give up. Biblia inasema kwamba wakiwa katika gereza walikuwa wanaimba nyimbo, walikuwa wanasifu Mungu in the midst of tribulation, lakini wanaimba nyimbo, wanasifu Mungu wakiwa wanamtukuza Mungu licha ya kwamba wako katika jela, wako katika majaribu, wamefungwa, lakini Mungu alisimama pamoja nao. Ni kwamba aliweza kufungua milango, aliachilia mbingu ikawa wazi, malaika akashuka. Malaika aliposhuka ni kwamba akaweza kuwakomboa, akaweza kuwaondoa, kufungulia milango, milango ya gereza ikafunguka, na hao wote ni kwamba wakaweza wote wakafunguliwa, wakaendelea kuhubiri Injili. Na kushauri ni mtazamaji wangu ya kwamba always in your life, if you are a true Christian, majaribu lazima yakuje na yatakusunguka, lakini kile kinachokututia moyo ni kwamba Yesu Bwana wa Mungu alipigana yote na akashinda. Yohana 16 mstari wa 35 anasema kwamba be of good cheer for I have overcome the world. In this world there are many troubles, kwamba tuko na shida nyingi, lakini jipe moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Therefore I want to address to my brothers and sisters, those ones who are passing through severe trials. I want to speak a word of encouragement that you are not alone. Jesus Christ is with you. Anakupa moyo, anakutia moyo kwamba that challenge you are passing through, one, kwamba understand that you are not alone. Understand ya kwamba Mungu hajakuacha, Mungu ako tu, lakini wewe stahimili, persevere within a short time unaenda ku overcome, na ni kwamba uta excel, utakuwa na ushuhuda, na kupitia kwa hiyo changamoto ambayo umepitia ni kwamba utakuwa na ushuhuda ya kushuhudia wapendwa wengine ambao wanapitia katika hiyo jaribio. Hasa ni kwamba kupitia kustahimili majaribio, kustahimili majaribu ndio hatua ambayo inatusaidia sisi tuweke mizizi, kwa sababu mtu ambaye amepitia majaribu ana ushuhuda. Ushuhuda wake ni kwamba ameona vile Mungu amemkomboa. Yesu alikuwa na ushuhuda baada ya kupitia majaribu ya pale msalabani, akapitia kifo, akafufuka, akakuwa na ushuhuda, na ushuhuda wake unaishi mpaka leo. Sasa mpendwa, the challenge ambayo unapitia, changamoto zote ambazo unapitia, please, kwamba don't give up, don't give up, kwamba wache sikusaidie uweke mizizi, uwe na mizizi ndani ya Kristo Yesu, na ni kwamba kwa wakati ambapo utakapokubalika, Bwana wa neema atakukomboa, atakuweka huru, na utakuwa na ushindi, na utakuwa mwalimu kwa wengine wote. So leo nataka kuomba pamoja na wewe mahali ambapo uko, sijui changamoto gani ambayo unapitia, but najua ya kwamba hujamfanyia Mungu makosa, na usione ya kwamba kama Petro anasema kwamba msishangae kuona kwamba nini imefanyika. Nataka kuhakikisha tu ya kwamba yale ambayo nakupata, yale ambayo unapitia ni ordinary, na pia wapendwa wengine wanapitia. Sasa wewe jipe moyo, tulia hivyo hivyo, focus your attention to kwa Mungu, ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe, na tunakuomba pamoja na wewe ya kwamba Mungu anasimama pamoja na wewe even in that midst of tribulation, kwamba Mungu atakupatia amani, jinsi ambavyo Yesu alikuwa na amani hata wakati ambapo alipokuwa ako anajaribiwa pale msalabani. Mtazamaji mwenzangu, nataka tuombe pamoja na wewe mahali popote ambapo uko, kwamba wewe ni mgonjwa, labda wewe una shida mbalimbali, uko na kesi kule kwa shamba, uko na shughuli mbalimbali, uko na ugomvi pale, uko na labda mahitaji mbalimbali, pesa, uko na loan kwamba inakusumbua, wamekutisha na kuja kukuchota, basi nataka tusimame pamoja na wewe katika maombi. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa sababu neno lako ni neno la uzima, ni neno linalodumu, ni neno ambalo linaokoa, neno ambalo linabadilisha. Bwana, jioni ya leo natangazia watumishi wako Sehemu yote ya dunia hii ambayo Bwana wananitazama na kusikia neno lako, I declare today kwamba mahali ambapo wako Bwana, wacha neema yako Bwana ikaambatane pamoja nao. Kuna wale ambao wanapitia katika majaribu, majaribu mazito, majaribu ya kifedha, majaribu ya magonjwa, majaribu ya kesi, majaribu Bwana ya ugomvi, majaribu ya watoto Bwana Mungu, katika jina la Yesu ninatangaza leo ya kwamba Mungu wangu, Baba wangu, unasimama pamoja nao, unawapa amani, unawafungua Bwana katika vitisho ambavyo shetani amewekea. I declare kwamba Bwana wanashinda haya majaribu na imani yao Bwana inaweka mizizi, na hawa ndio wanaenda kuwa walimu wa kesho Bwana. Ushuhuda wao utajenga wengine. Ninakushukuru, ninakuinua, sifa na utukufu nakupa wewe Bwana. Wengine watakuja kushuhudia kwamba kweli Baba umewakomboa, umeweka huru jinsi ambavyo umeweka imani yao kwako. Jina lako libarikiwe na kuinuliwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Baba tunaomba. Amen. Bwana aweze kuwabariki sana. Next time kukaribisha kwamba siku ya next Tuesday ni kwamba please fungua TV yako saa 2:30 kwamba tutaendelea pamoja kuchengana katika njia ya imani, ili ya kwamba kuna sehemu ambayo unanichenga, kuna sehemu ambayo nakuchenga. Na kama una swali lolote, una prayer request yote ambayo ungependa kuwasilisha mbele yetu, labda una changamoto ambayo ungependa ushauri, please nakushauri ya kwamba unaweza kuandika SMS pale, namba ya screen iko hapo chini, na pia unaweza pia kutembelea kama unataka ushauri. Huwa tuna program yetu ya ushauri siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 hapo kanisani, na pia siku ya Jumapili unaweza kutembelea hapo kanisani mahali panaitwa Chepkaka, kule maeneo ya Chwele. Chepkaka ni kwamba ni soko ya kwanza inayofuata Chwele baada ya Shei, ni kwamba utakutukuta mahali pale, tutaweza kusaidiana na Bwana asije kubariki, asije kuinua. Naendelea kuombeana ili tushinde, tuweke mizizi katika imani yetu na tushinde. God bless you so much. Amen.